Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani kwamba kule kusema kwamba wao wamemwamini Allah, kule kusema kwao kwamba wao wamemwamini Allah tabaraka wa taala, ile imani yao ya kumwamini Mola wao na wao wakaitambua na wakaidhihirisha, wanadhani kwamba hawatopewa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika walipata mitihani wale ambao waliokuwa kabla yao katika umma zilizokuwa zimepita. Walipata kila aina ya mtihani umma zote, kuanzia kwa baba yetu Adam mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka kiyama kinakuja kusimama. Ni sunna ya Allah kwa waja wake wapewe mitihani, ili Allah tabaraka wa taala aweze kuwapambanua ni nani wa kweli na ni nani waongo. Mitihani ni sehemu ya maisha ambayo Allah anatupa waja wake, na kila mmoja hupewa mitihani kadri ya imani yake mwenyewe. Rawa al-Imamu Ibn Majah fi sahihi min hadithi Muawiya ibn Sufyani radhiyallahu anhuma wa hasanahu al-Imamu Albani rahmatullah alayhi. Mtume anasema lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitnatun. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haikubaki katika ulimwengu huu kuelekea kiyama kwa maisha yaliyokuwa yamebaki katika alama za kiyama, ambayo ni alamati sughra, katika zile alama ndogo ambazo zinaelekea kwenda kusimama kiyama, haikubaki isipokuwa ni mitihani ambayo mja anakithirishiwa kupewa na Mola wake, ila isipokuwa mtihani ambao unaweza ukampata, lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitnatun, mitihani ya maradhi, mitihani ya kuuguliwa, mitihani ya mali, mitihani ya kila namna na kila sampuli. Lakini wa fitnatun, mitihani ya fitna, fitna katika upande wa mali, fitna katika upande wa miamalati, fitna katika upande wa wake, waume, watoto, fitna katika upande wa kila aina ambao unamwijia mwanadamu. Ndio maisha ambayo yaliyobaki haya ambayo tunaokwenda nayo, na nyote mnafahamu moja katika fitna iliyokuwa mbaya ni fitna ambayo ndimi za Waislamu wao kwa wao zinapokuwa hazikusalimika baina yao. Na Allah anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatun atasbirun wa kana rabbuka basira. Kwa hakika tumefanya baina yenu nyinyi kwa nyinyi kupewa mitihani. Huyu atamsema huyu, huyu atamwambia huyu, yule atamwambia yule. Allah anasema tumefanya mitihani baina yenu, fitna baina yenu. Je, mtasubiri? Wa kana rabbuka basira, kwa hakika Allah anaona. Waqad tuftanu biman hawlak liyara Allah sabrak. Allah anaweza akakupa mtihani mzito mno wa fitna ili uweze kufaulu, lakini Allah akakupa mtihani huo kwa yule ambaye uliyekuwa naye karibu na wewe, mtu wako wa karibu, mnaonana, mnajuana, mnafahamiana. Hapo ndio Allah anakupa mtihani ili wewe uweze kufaulu, upate daraja la juu katika pepo ya Allah. Kun fi adadi sabirin. Lakini wewe unakufokuja mtihani huu kuwa miongoni mwa wale ambao idadi ya wenye kusubiri, Fallahu basirun bihalik, Allah anaiona hali yako. Leo umma wetu wa Kiislamu tunashindwa kufanya maendeleo, tunashindwa kufanya harakati, ni kwa sababu tu ndimi zetu hazijasalimika kwa Waislamu wenzetu. Malasaf, wanaweza wakasalimika Mayahudi na Manasara katika ndimi zetu, lakini Waislamu tunaosujudu mahala pamoja tukawa ndimi zetu ni hatari za kubomoana. Ndugu yangu katika imani, ile mitihani ambayo tuliokuwa nayo leo, ili tuweze kufaulu, twataka taufiki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja ana mazito alokuwa nayo katika kifua chake, na kila mmoja anajua mitihani iliyokuwa imemsonga inayosukuma damu yake katika moyo wake. Yataka Muislamu awe ana yaqini thabit kwa Mola wake. Wallahi laula Allah wa husnu dhanna billah ma sabarat qulubuna. Wallahi, kwa hali tulokuwa nayo, kama sio Allah na dhana nzuri kwa Mola wetu, dhana nzuri kwa Mola wetu juu ya mitihani tunayokutana nayo, ma sabarat qulubuna, nyoyo haziwezi kuhimili, yataka taufiki ya Allah. Ma sabarat qulubuna wala tahammalat humum suduruna, zisingeweza vifua vyetu kubeba yale ambayo changamoto tunazokutana nazo. Wala tafatat al-akbad, hata maini yangelikatika katika. Wataqatta'at al-awsal, na viungo visingeweza kubaki. Laula al-yaqin, kama sio yaqini biannana sananalu ajra min kulli musibatin wal ibtila lamatat al-anfus kamadda wa qahara. Kama sio yaqini kwa hali tulizokuwa nazo Waislamu leo kwamba uvumilivu wetu, subra zetu, tunatarajia malipo kutoka kwa Allah, kama sio hivyo tu kwamba Allah anaona mitihani tunayoipitia kwa sababu anatupenda, tungeliachwa hivi hivi, pengine ndugu zangu katika imani tungelikufa kwa msongo wa mawazo tukashindwa kuhimili. Lakini tunamshukuru Allah, alhamdulillah daiman wa abada, alhamdulillah ala kulli hali, alhamdulillah fawqa kulli shuur. Tunamshukuru Allah kwa hali zote, tunamshukuru Allah kwa kila hisia na mtihani na changamoto ambazo tunazokutana nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, alivyoulizwa ayul islam khair au man almuslim afdal, nani katika Waislamu aliyekuwa bora? Mtume akasema almuslimuna man salima almuslimuna biyadihi wa lisani, Muislamu bora mwema ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na maneno yake na mkono wake.